Naitwa Fatuma Bakari Muhammad. Kwa kilichotokea hatujaridhika nacho, na kadi safari hii si tunarudisha. Kwa hiyo uchaguzi si hatuna haja nao. Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Msimbati tunarudisha kadi safari hii. Kwa kilichotokea, tunataka Lincoln wetu tu mturudishie. Kura za maoni maana yake nini?
Kweli sisi tuna kero au tuna mshangao. Sisi tumesimamishwa kwenye jua muda mrefu ili tunafanya kazi ya uchaguzi, tukapiga kura za maoni na mshindi akapatikana. Unaona kilichofanyika, majina baada ya kutoka hapa kwenda kule ngazi za wilaya wametuletea mtu tofauti na aliyoshinda. Unaona, sasa kwa kweli sisi wananchi tunaumia, na kama sisi wajumbe tunayechagua bado tunaumia. Sasa kwa kifupi, hatumtaki diwani waliotuletea, tunamtaka diwani wetu endapo amepita kwenye kura za maoni, na kama haliwezekani waturudishie majina yetu yote waliokatiania. Maana yake waliokatiania walikuwa wagombea 9. Unaona, majina yaliyorudi ni matatu, mengine hayakwenda sehemu husika. Sasa kama hilo limefanyika, tunahitaji majina yetu yote yarudi au diwani wetu waturudishie. Kama haiwezekani, sisi kadi tunarudisha na chama tunaachana nacho.
Kadi narudisha mimi mpaka na wenzangu wote hapa Mazumuni, tunataka Lincoln wetu mturudishie. Kisha cha kuchagua ni kitu gani? Kama ingekuwa hivyo wangefanya wenyewe huko huko mkoani huko, lakini wamechagua kuna kula za maoni ili tumchague tunataka sisi, na sisi tumeshampata wetu tunayemtaka. Kwa sababu gani watubadilishie? Hatukubali, tunataka Lincoln wetu aje Msimbati awe diwani.
Na mwenyekiti wao na katibu wao hatuwataki.
Mtuletee. Bado sisi tuna kero kubwa na tuna kero pakubwa.
Tunataka Lincoln wetu na viongozi wapya wao hatuwataki.
Na ofisi tumeshafunga, hakuna ofisi Msimbati.
Tumeshafunga, hakuna ofisi kuanzia leo. Watafuta ofisi ya kwao na diwani wao.
Watafuta ofisi ya kwao.
Sisi tunataka diwani wetu Lincoln.